Sijui ameogopa ama nini. Haya, karibu. Haya, sawa kabisa. Hebu niwasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ninaona uwanja huu unaendelea kufurika na mwalimu alikuwa anafundisha kuhusu ibada ya Mungu, na juzi nikiangalia TV niliona Ng'ang'a ameenda kule jangwani, anaita hiyo kanisa Jerusalem. Niliona kwa TV. Tena anachukua mabasi yake hapa, anakwenda pale Neno Evangelism, anasema watu waingie mabasi yake na walipa ngiri mbili mbili kwenda Jerusalem huko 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 Kajiado. Na ukikuja na basi yako hauingii hiyo kanisa, anakurudisha. Nakwambia wangapi hawajakuja na basi yangu, endeni nyumbani. Na anasema huko huko ni Jerusalem huko. Sasa watu wanakuja hapa town, wengine wanatoka Mathare, wengine wanatoka Kayole, wengine wanatoka Kariobangi, watu wanatoka Githurai, ati wanakuja kuchukua basi hapa kwa Ng'ang'a waende Jerusalem kufanya ibada huko. Unaona Biblia inasema, hebu soma Yohana wa kwanza 4:1, Biblia inasemaje? Biblia.
Kitabu ni Yohana
Yohana wa mimi nashangaa.
4.
Alafu anaitwa Commander General saa hii. Ng'ang'a ni Commander General. We. Soma hiyo.
Waraka wa kwanza wa Yohana 4:1
Ni kama Salvation Army. Salvation Army leo hao wanaga mapasta hii kanisa. Wako na koplo, wako na komando, wako na hawa. Lieutenant, captain hawa. Yaani ukienda huko leo kusikiza ujumbe, ati umeingia kwa hiyo kanisa. Wanasikia leo tunahubiriwa na lieutenant commando. Allah. Mambo ya mapasta. Sijui mzee wa kanisa, sijui deacon, hakuna. Unasikia komando fulani amka uokote sadaka. Na saa hii huyu anaitwa Ng'ang'a, yeye ni leo saa hii anaitwa Commander General saa hii. Na anavaa mpaka manguo ya majeshi. Hamjamuona akihubiri? Ama ni mimi naonaga peke yangu? Saa hii sema hiyo.
inasema hivi: wapenzi, msiamini kila roho, bali jaribuni hizo roho
Twende. Wapenzi, msiamini kila roho, bali mjaribu hizo roho.
kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Kwa nini? Basi tunaambiwa tujaribu kila roho.
Kila roho.
Mungu ameweka kwa Biblia ofisi gani? Waefeso 4:5. Waefeso 4:11 ndiyo nzuri. Soma hiyo.
Kitabu ni Efeso
Ati komando ameanzisha kanisa, watu wamejaa. Komando tena. Amevaa mpaka combat ya askari, yeye ndiyo mhubiri. Ama mjaona hapa? Na saa hii kanisa yake iko Kajiado, inaitwa Jerusalem Center ya maombi. Watu wanatoka Nairobi wanaenda kukutana na Mungu kule. Kwani Mungu hayuko hapa? Haya, soma.
inasema hivi: naye alitoa wengine kuwa mitume,
Twende. Yesu ametoa wengine kwa kanisa kuwa mitume, wengine ni manabii,
na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine wachungaji na walimu.
wengine ni wainjilisti, wengine ni wachungaji, walimu kama sisi, sawa?
Naam.
Na lieutenant, koplo, komando.
Hapana, hapana, hakuna
Hii makanisa ya Jehovah Witness ni ya uongo.
kabisa.
Hii ni ya uongo. Haya, ushahidi wa pili wa Korintho wa kwanza 12:28. Tunaishi kipindi ambacho kuna kitu kinaitwa religious deception. Watu wamedanganywa katika masuala ya imani. Wakorintho wa kwanza 12:28. Soma.
Inasema hivi: na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza, kisha gharama za kuponya wagonjwa, na masaidiano, na maongezi, na aina za lugha.
Twende. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Na lieutenant na reverend.
Hakuna, hakuna.
Chukua Biblia ya Kiingereza. Ati tunaenda kwa kanisa, reverend wetu reverend ni Mungu. Soma.
Inasema hivi,
Kama kanisa yako iko na reverend, anza kujipanga. Kuni ya jehanamu.
Sema hiyo.
111.
Psalms 111 verse 9. Angalia.
Inasema hivi.
Twende.
Inasema hivi mwalimu.
Yaani ndio tumefika kuanza kutangaza makanisa za uongo. Twende hiyo.
Inasema hivi.
Psalms 111 verse 9. Twende.
He sent redemption unto his people.
Ati Mungu ametuma ukombozi kwa watu wake.
He had commanded his covenant forever.
Ati Mungu ameagiza agano lake milele.
Holy and reverend is his name.
Holy and reverend Ate and is Ate Mungu jina lake la kwanza and jina ya kwanza hiyo ingine jina ya kwanza hiyo ingine jina ya kwanza ya Mungu jina ya pili ya Mungu Reverend Kamau hako na hapa juu.
Holy and reverend is his name. Holy reverend, holy reverend, holy reverend, holy, reverend.
Mwingine anatokea pale Reverend Musili, mwingine huko Reverend sijui nani.
Mutasia.
Mungu hajawahi kuwa na kanisa iko na reverend, hiyo ni ya shetani. Mungu hajawahi kuwa na kanisa ya reverend, hakuna, hakuna. Soma Isaia 40:25. Hakuna Mungu amewahi kuwa na kanisa na iko na mtu anaitwa reverend, hakuna. Labda Mungu mwingine ambaye hatujui ndani ya Biblia. Soma usikie.
23 inasema hivi.
Wewe subiri. Isaia 40:25.
Niko hapo.
Twende.
Inasema hivi. Mtanifananisha na nani?
Rudia.
Mtanifananisha na nani?
Mungu anauliza,
Mtanifananisha na nani? Basi nipate kuwa sawa naye, asema yeye aliye mtakatifu.
ni asema. Kwa hivyo Mungu hawezi kufananishwa na wewe.
Na mtu.
Sasa yule anaitwa reverend nako na kanisa yake, nani alimpatia hiyo jina?
Shetani.
Tena anapiga picha anaweka hapo. Tena ni wajanja. Si ya, anapiga picha yake na mke wake wanaweka hapo juu ya kanisa. Mr. and Mrs. Reverend Musyoki, yani Mungu wawili, tena Mungu wa kike. Alafu unaona watu wanaenda ibada hapo, tunaenda chachi ya Mungu. Ni ya Mungu na ni picha ya. Wewe ukienda nyumba yote ukute picha kwa ukuta. Hapo ni wapi?
Kwake.
Si hapo ni kwa huyo mtu Tena anaweka picha yake na mke wake wanajiita mareverend, alafu tunaenda kanisa ya Mungu.
kabisa.
Si hata ungeweka picha ya Mungu hapo. Kumbe Biblia inasema kutakuwa na ibada za uongo duniani. Twende kwanza, anzia Marko 7:6. Usiende tu kanisa, tunaenda ibada. Hapana, lazima ujue ibada ya kweli, na ndio nimesimama hapa. Tunafanya kitu kinaitwa elimination method. Wale walifanya algebra ule shule ama ulitupa school fee. Wale walifanya simultaneous equations, tulikuwa tunatumia elimination method na substitution method. Ukitaka kujua imani ya kweli, tunatumia elimination method. Naanza kutoa moja moja. Kama kanisa yako iko na reverend, hiyo si ya Mungu, itoa kando. Mnaniangalia? Tunafanya elimination. Hebu soma hiyo Marko 7:6.
Inasema hivi.
Twende.
Akawaambia, Isaya tabiri vyema juu yenu.
Yesu akawaambia, Huyu nani?
Ni nyinyi Wanafiki, kama ilivyoandikwa.
Imeandikwaje?
Watu hawa huniheshimu kwa midomo.
Kuna watu duniani wanamheshimu Mungu Twende.
kwa midomo. Ila mioyo yao iko mbali nami. Nao waniabudu bure.
Ate?
Nao waniabudu bure.
Shika hiyo point. Tunatumia elimination method. Biblia inasema wanamwabudu Mungu Kumbe kuna ibada Tutajua aje?
bure. za bure.
Twende.
Inasema hivi, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Hizo ibada, mafundisho za hizo makanisa ni za wanadamu, sio Tuanze na kanisa Katoliki.
za wanadamu, ya Mungu.
Twende Mathayo 23:9.
23.
Ndio watu wanasema ndio kubwa, ndio ya Mungu, maana ni kubwa. Juzi Pope amekufa, amezikwa. Mungu alikufa juzi. Amezikwa kwa kanisa ndani. Biblia inasema kanisa lolote ambalo mafundisho yake haipatikani kwa Biblia, hiyo ni ya shetani. Anza hiyo 23:9 Mathayo.
Inasema hivi, Wala msimwite mtu baba duniani.
Twende. Kwa nini?
Maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Kumbe katika masuala ya imani baba ako wapi?
Mbinguni.
Leo ukisikia mtu anaitwa Baba Mtakatifu, hiyo ni kanisa ya shetani.
Ya shetani.
Yohana 17:11.
Inasema hivi, Wala msimo tena ulimwenguni.
Twende. Yesu.
Nami naja kwa Samahani.
Wewe.
Inasema hivi, wala msimo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni.
Yesu anasema hawa wanafunzi ndio wanabaki duniani. Twende.
Lakini hawa wamo ulimwenguni. Nami naja kwako.
Nami Yesu naja kwako.
Baba Mtakatifu.
Ate?
Baba Mtakatifu.
Ate?
Baba Mtakatifu.
Ati Yesu anaenda mbinguni kwa Na ule ako Vatican ni baba ya nani?
Baba Mtakatifu.
Unaona?
Chukua jina la Mungu kabisa. Inaitwa elimination method. Usiwahi kufikiria ni ya Mungu, maana tunapima mafundisho, tunapima mafundisho. Mafundisho kwa nini? Hebu soma Timotheo wa kwanza 4:1 kwanza. Ijue Biblia yako, pima mafundisho kama iko kwa Biblia. Twende Timotheo wa kwanza 4:1 Biblia.
Inasema hivi, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wengine
Soma. Nyakati za mwisho, si kila mtu, wengine watajitenga na imani ya Biblia
wakisikiliza roho danganyazo
wakisikiliza roho zidanganyazo.
na mafundisho ya mashetani, na mafundisho ya mashetani, na mafundisho ya mashetani.
Ate kama gani?
Inasema hivi,
Ataje moja tu, kama gani? Twende
inasema kwa unafiki wa watu wasemao uongo,
tena, wataanza kusema uongo.
wakichoma moto dhamiri za wenyewe, wakiwazuia watu wasioe, wakizuia watu wasioe, wakiwazuia watu wasioe, wakiwazuia watu wasioe.
Rudia, rudia, rudia. Hawa mapadre huwa hawaoi kwa nini? Tunajua tunatumikia Mungu, unatumikia Mungu na mnawaka mwili. Aje Wakorintho wa kwanza 7:8. Kijana hawa nikuta mwingine anasema mimi nimechaguliwa, ninaenda kusomea upadre, sitaoa na nakulanga nyama choma na mutura, hiyo mwili itatulia. Soma hiyo, sikia.
Inasema hivi, lakini nawaambia wale wasioa bado,
Lakini ninawaambia wale, hebu nione wale hawajaoa hapa. Mmeoa nyinyi wote wanaume? Biblia inasema wale wasiooa, twende wajane ni wale waume zao wamekufa.
oa bado na wajane ni heri wakae kama mimi nilivyo,
Ni lazima ama ni heri?
ni heri.
Lakini
Nasema lakini ikiwa hawawezi kujizuia
ikiwa hawawezi kujizuia waoe ni kuliko hawa mapadri wanarepu watoto wadogo.
na waoe, maana ni afadhali kuoa kuliko kuwaka tamaa.
Ni tamaa huwa wanawaka ama hawawaki?
Wanawaka.
Endeni mkaoe. Bado unasikia mtu anasema naenda kwa kanisa ya Mungu. Ya Mungu gani? Timotheo wa kwanza 3:1. Mungu yupi? Mungu hana kanisa kama hiyo. Soma hiyo.
Inasema hivi,
Timotheo wa kwanza 3:1.
ni neno la kuaminiwa.
Ni neno la kuaminika.
Mtu akitaka kazi ya askofu
Ukitaka kazi ya askofu kama Kenya kuna maaskofu John Njue bado yuko hapa.
atamani kazi njema, basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mume wa mke mmoja, mume wa mke mmoja,
Hiyo ni kazi mzuri. Imempasa askofu. Mbili. Ati askofu awe? Ngoja. Ati askofu awe?
mume wa mke mmoja,
Ati askofu akuwe
mume wa mke mmoja.
Hawa maaskofu wako Kenya walioa?
Hapana,
Sasa itakuwaje kanisa ya Mungu? Unajua tutakushtaki. Shtaki Biblia, wachana na mimi. Biblia inasema awe mume wa mke sio mke wa mume Askofu awe askofu asiwe
mmoja, mmoja, mume wa mke mmoja, mke wa mume mmoja,
askofu sio Si mwanamke.
mke.
Kama kanisa yako iko na askofu mwanamke, ni ya shetani. Anza kujipanga. Sasa ile siku amekamata mimba inamwezaweza, anaenda kujifungua, nani atakuwa anaangalia kanisa? Askofu ni mwanaume wa mke mmoja. Kwa nini? Mstari wa 5, sikia vitu.
Inasema hivi,
Sijui Waislamu walifika wapi leo. Twende.
inasema hivi, yaani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe,
Soma. Mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake, watoto na mke wake,
atalitunzaje kanisa la Mungu?
Wakatoliki wanajua zaidi. Sasa leo ukienda kufanya harusi, ndoa kwenye hilo kanisa, nani atakuunganisha? Si ni padre?
Kabisa.
Alafu anasema ukae vizuri na mke wako, usitukane mke, usimpige, kana kwamba yeye anajua kukaa vizuri na mke wake. Wacha nikusomee. Tunafanya kitu kinaitwa elimination method. Soma Mhubiri 4:8, Ecclesiastes angapi ile? Ndio hiyo. Mhubiri 4:8.
Kitabu ni Mhubiri 4:8.
4:8. Mambo ya msikiti hata hatuongei. Huko tulimaliza, tuko kwa makanisa. Wale wanashika Na tutakuja hapo. Twende.
Inasema hivi, kuna mtu aliye peke yake
Inasemaje? Hao mapadri walionekana wanakaanga peke yao, man solo. Twende.
wala hana wapili wake.
Hana wa pili wake.
Naam, hana mwana wala ndugu.
Twende.
Hata hivyo amali yake haina mwisho,
Nini? Ako na utajiri wa ajabu na hana mke. Twende.
wala macho yake hayashibi utajiri.
Ha? Soma.
Basi asema, ni kwa ajili ya nani nafanya kazi na kujinyima nafsi yangu mema
Ehe. Una? Kwa nini unaendeshaga hiyo nduthi na hauna mke? Mimi nafanyaga kazi pengine kwa sababu ya mke na watoto na wewe.
na watoto.
Twende.
Inasema hivi, hayo nayo ni ubatili.
Soma. Hiyo ni shida.
Naam, ni taabu kubwa.
Ni shida, maana kila jioni unakula mkate nusu na maziwa kwa duka ukienda kulala. Shida hiyo. Twende.
Inasema hivi, afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana wapata ijara njema kwa kazi yao.
Ehe. Afadhali kuwa wawili. Soma. Maliza.
Kwa maana wakianguka mmoja wao atamwinua mwenzake.
Ehe. Yaani mwanaume ukiwa na stress, mke wako ndio wa kwanza anafaa kukusaidia. Twende.
Lakini ole wake aliye peke yake
Aliye, maana huwa anaangalia paka na mbwa, ako peke yake.
angukapo, wala hana mwingine wa kumwinua.
Akianguka. Maliza.
Tena wawili wakilala pamoja, hapo watapata moto.
Tena wawili wakilala pamoja, moto ya mapadri wanapelekanga wao.
Lakini mmoja
Subiri. Unaona? Sasa hiyo si kanisa ya Mungu ya kwanza, maana imekiuka Biblia. Tunasema imani ikae katika Biblia. Imani ya kweli inapatikana ndani ya Hebu nisomee Wakorintho wa pili 13:5 kwanza.
ya Biblia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina
Tulikuwa katika mji wa Kendu Bay, tukamaliza pale, tumesimamisha ibada ya kweli na ngome za shetani zimevunjwa. Tukaelekea upande wa Siaya. Tulikuwa pale wiki mbili. Pale pia watu wamejua ukweli, sawa?
kabisa.
Sasa tumerudi wapi?
Nairobi.
Tuko hapa sasa. Maana mtumishi alikuwa ananiuliza nimepotea sana. Kwa hiyo tulikuwa maeneo ya nje, tumerudi. Mwalimu wangu, soma hiyo.
Naam. Korintho wa pili inasema hivyo.
13:5. Yaani tunafanya elimination measure kujua makanisa ya uongo. Twende.
Inasema hivyo, jijaribuni wenyewe kwamba
Biblia inasema jijaribuni wenyewe ya kwamba ate hapana, mmekuwa kanisani.
mmekuwa katika imani, mmekuwa katika imani, mmekuwa katika imani.
Watu wajijaribu kama
Kama wako kwenye imani, imani.
wako kwa imani. Unaona?
Naam,
Sio wako kanisani, maana makanisa ni mengi. Alafu inakuwaje? Mbona umechelewa Isha? Unaona? Mada ni gani? Ulitangaza jana. Haya, mjipange. Sawa.
naam.
20 20 shaka. Nimekusikia. 15. Haya, pangeni mada. Mimi nitaweka mic chini. Sawa. Kwa hivyo tutaendelea. Waislamu tukimaliza na Abdul Karim, tutakuwa ni wenye kuendelea na hiyo hoja. Kwa hivyo jadilieni tujue mada ni gani, dakika ngapi ngapi, alafu mimi nitatangaza mada kisha baadaye nitaingia tu. Kwa hivyo lazima tujue kama tuko kwenye imani. Mada ni gani shaka? Nitangaze. Ati mke mmoja, mpango wa Mungu wa ndoa. Haya. Sasa Waislamu wamechagua mada, ni wao wamechagua, sio sisi eh? Nilikuwa nataka kujua hiyo vizuri. Wametuchagulia mada ya leo, mpango wa Mungu wa ndoa. Na msikie vizuri mada, mpango wa Mungu wa ndoa. Je, ulikuwa mke mmoja ama wake wengi? Maana Waislamu leo wanaamini kuoa wake wengi. Wakristo tunaamini kuoa mke mmoja mume mmoja. Nafikiri nimeweka vizuri. Dakika ngapi ngapi sasa?
10 10.
Sasa hii mada na vile ni tamu, mtaenda mara dakika 10 10 ama mtaendelea kesho? Itaendelea eh? Hii mada si dakika 10 shaka wewe. Tunataka tukimaliza mada unaenda kuwachuja wale wake watatu, unabakisha mmoja. Sasa dakika 10 10 tatu.
15.
Ama mtaendelea kesho, maana mada nzito shaka. Nani? Pige mada. Nani anataka?
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao hawajapata neema kuwa Wakristo, Rafiki zetu kibinadamu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Siku ya leo mada ambayo tunaenda zungumzia mpango wa Mungu. Mungu ana mpango gani kwa ndoa? Je, mke mmoja ama zaidi ya mke mmoja? Na leo tunahitaji Waislamu waje watuambie, je, mipango ama Mungu alipoumba mwanadamu alimuumbia wake ama alimuumbia mke? Hapo ndipo patakuwa patashika suruali kuchanika. Maana mimi tu ni mwenyekiti, lakini acha niangalie aya moja kisha nimkaribishe mwalimu. Msomaji, hebu nipe kitabu kile cha Qur'ani 4 anzia mstari wake wa pili.
Naam.
Qur'ani 4 mstari wa pili.
Kitabu ni Qur'ani.